Hey, yo, what up my people? What up everybody who's watching Rick TV through the best and number one YouTube channel ya Rick Media. Don't forget to subscribe to our YouTube channel. Unaposubscribe unazidi kujihakikishia nafasi ya wewe kupata habari mapema pale tunapokuwa tumeziweka. Hapa ni Homes of Entertainment, Sports na mambo kibao ambayo yana trend hapa town. Hii ni Rick Media. Moja kati ya story ambayo tumeipata leo tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2018 na muhusu mwanadada Wema Sepetu. Bwana Wema Sepetu bwana ameweza kufunguka kuhusiana ukaribu wake na Diamond Platnumz. Kumbuka kuna rumors kwamba Wema Sepetu pamoja na Diamond Platnumz wameweza kurudiana kutokana na picha pamoja na video ambazo zimekuwa zikitrendi toka siku ya uzinduzi wa ngoma ya Mbosso Watakubali ambapo ilifanyika jijini Dar es Salaam. Sasa Wema Sepetu leo ameweza kufunguka na kusema kwamba yeye na Diamond Platnumz they are not in relationship again, wala hawapo katika mahusiano ya kimapenzi, bali Diamond Platnumz anatarajia kuwa bosi wake. Hicho ndio Wema Sepetu ameweza kukisema pia, lakini Wema Sepetu ameweza kufunga mambo mengi sana pamoja na picha ambazo zimekuwa zikisambaa. Wema anasema kwamba hizo picha zote zilikuwa ni za zamani wala sio za sasa hivi kama watu wanavyodai. Maana kuna watu wamesema kwamba huenda ikawa Wema Sepetu kuwa karibu na Diamond Platnumz imekuwa ni kichocheo kikubwa cha mwanamama Zari. Hata mwenyewe Zari pia aliweza kufunguka kupitia Dira ya Dunia kusema kwamba Diamond amethubutu kuweza kuweka ukaribu na ex wake Wema Sepetu. So ni moja kati ya sababu ambayo imemfanya Zari aweze kuachana na Diamond Platnumz. Sasa Wema Sepetu ameweza kufunguka A to Z. Msikilize hapa, kisha shusha komenti yako, like, lakini pia bila kusahau unaweza kusubscribe pia ili uzidi kupata exclusive news pamoja na story kibao za town kutoka hapa Rick Media.
Diamond. Diamond and I are just friends. We're just good friends. Nadhani kinachowafanya watu wa Tanzania wanakuwa very shocked ni kwamba me and Diamond have not been talking tokea tumeachana, and we just decided to grow up. Kila mtu kakua, mimi nimekuwa, yeye kakua, so tumeamua tu kwamba let's just put things behind us and maisha yaendelee. Kwa hiyo there is nothing surprising mimi labda kuongea naye ama maybe akini invite kwenye shughuli yake yoyote mimi nisiende. Na kilichowashock watu zaidi ni kwamba Wema kainvite kwenye shughuli ya Wasafi, kaenda, and then Diamond kaenda akamsalimia. Me and Diamond did not kiss. Me and Diamond did not do anything ya kuonesha mapenzi. I hug my friends. Kumkumbatia au yeye kunikumbatia does not mean kwamba eti mimi na yeye we're dating. So hakuna kitu kama hicho. Me and Diamond are just good friends, na Diamond anaenda kwa bosi wangu sasa hivi. Yes. Nitakuwa na kipindi Wasafi TV. Picha gani? Picha za zamani sana. Obviously hizo ni picha za zamani. Mimi Diamond alikuwa ni mpenzi wangu, yes.